Jambo la kwanza, makundi makubwa ya mifugo yameingizwa katika mikoa za Nyanda za Juu Kusini. Sasa ndugu zangu, madhara yake ni makubwa sana, na madhara hayo ni pamoja na kuharibiwa sana kwa mazingira. Aidha, imezuka migogoro mingi kati ya wakulima na wafugaji, na migogoro hii imepelekea uharibifu wa mazao, mifugo na binadamu kuuawa au kujeruhiwa. Wanyama kama tembo nao wanakimbia bugudha ya mifugo na sasa wanahamia kwenye makazi ya binadamu wakiharibu mazao na hata kuua watu. Kwa hiyo nazitaka wizara zote zinazohusika, waheshimiwa wakuu wa mikoa, mchukue hatua thabiti kudhibiti uingizaji wa mifugo kinyemela katika maeneo yenu ya utawala. Aidha, mtenge na kupima vitalu au mashamba ya mifugo na mshirikiane na wamiliki wa mifugo kujenga malambo na kuendeleza malisho, lakini pia kuuza mifugo ya ziada. Mifugo oye! Mbeya oye! Jambo la pili, kuna tatizo la matumizi ambayo siyo sahihi ya viuatilifu na kemikali. Kwa jambo hili lina athari kubwa kwa afya ya binadamu na viumbe hai vingine. Ninawasihi sana wakulima, ninawasihi wafugaji na wavuvi wazingatie maelekezo ya wataalamu ili tuweze kuzalisha pasipo kuathiri afya ya binadamu au afya ya mifugo, lakini pia mazingira yetu.